Mambo vipi? Ni Ijumaa tarehe 9 mwezi Februari mwaka 2024. Kuna mpango wa kuongeza kadi ya tatu katika sheria za soka duniani. Tumezoea kadi mbili, kadi ya njano na kadi nyekundu ambazo zilianzishwa katika kombe la dunia mnamo mwaka 1970. Hivi sasa kulingana na International Football Association Board, ambayo ni bodi iliyotwikwa jukumu la kutunga sheria katika soka duniani, ni kwamba kuna kadi ya rangi ya samawati ama buluu ukipenda, kadi ambayo itakuwa ikitumika katika mechi na uzito wake ni katikati ya kadi ya njano na kadi nyekundu. Itakuwa ikitumika katika makosa kadhaa. Kwa mfano, kuna kosa ambalo tumeona likitendeka: timu pinzani imeanzisha shambulizi la kushtukiza, alafu mchezaji wa timu nyingine anafanya njama ya kuzuia shambulizi hilo, na tumeona kadi ya njano ikionyeshwa kwa wachezaji ambao wanafanya makosa kama hayo. Inasemekana kwamba hivi sasa ni kosa ambalo linastahili kadi ya samawati. Ni kadi ambayo inaleta kitu kinachofahamika kama sin bin. Imekuwa ikitumika katika baadhi ya michezo kama vile raga, yaani unaonyeshwa kadi alafu unatoka nje ya mechi kwa dakika kadhaa. Hii ya soka, mchezaji atakapoonyeshwa kadi ya samawati atakuwa anatoka nje ya mechi, yani kukaa katika benchi la kiufundi sawia na wachezaji ambao wanasubiri kuingia ama wakufunzi kwa kipindi cha dakika 10, kisha baadaye arejee uwanjani. Ni sheria ambayo ilianzishwa mnamo mwaka 2019 na imekuwa ikifanyiwa majaribio. Msimu uliopita ilifanyiwa majaribio katika ligi za daraja la chini katika soka nchini Wales. Inaaminika kwamba huenda ikafanyiwa majaribio msimu unaokuja katika kombe la FA upande wa wanaume na pia upande wa wanawake, ingawa kumekuwa na hisia mseto miongoni mwa wadau wa soka kote duniani, asilimia kubwa wakipinga uamuzi huu. Vilevile kadi ya samawati itakuwa ikitumika kwa wachezaji watakaofanya kosa la kumtusi mwamuzi kutokana na kutoafikiana na maamuzi ambayo yatatolewa wakati mechi inaendelea, kama vile kumkaripia mwamuzi, na tumeshuhudia pia visa hivi vikizidi katika siku za hivi majuzi. Inaaminika kwamba bodi ya IFAB itakuwa na mkutano mkubwa katika taifa la Uskoti tarehe 2 mwezi Machi, yani mwezi unaokuja, na kadi ya samawati ni miongoni mwa masuala ambayo yatajadiliwa kwa kina kuona kama kuna uwezekano wa kuvumbua jambo hilo katika soka. Mfano ambao umetolewa ili kutilia mkazo umuhimu wa kutumia kadi ya samawati ni wakati wa fainali ya kombe la Euro, Italia ilipokuwa inachuana na Uingereza mwaka 2020. Kisa kilichotokea, mlinzi wa Azzurri Giorgio Chiellini alimshika shati winga wa Uingereza Bukayo Saka na kumvuta nyuma hadi akaanguka chini ili kuzuia shambulizi. Ni kosa ambalo linasemekana kungekuwa na kadi ya samawati, inamaanisha kwamba Giorgio Chiellini angetoka nje ya mechi hiyo kwa dakika 10 na angeshika adabu. Fununu hii leo zinadokeza kwamba rais wa La Liga nchini Uhispania Javier Tebas amesema kwamba klabu ya Real Madrid kuna uwezekano wa asilimia 60 kwamba itakamilisha usajili wa mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe ifikapo mwisho wa msimu. Kwa upande wa Paris Saint-Germain, Rais Nasser El Khelaifi ameeleza kwamba hawajafanya maamuzi hivi sasa, lakini endapo wataafikiana na Mbappe, basi hatakuwa na budi ila kueleza ulimwengu kuhusiana na yeye kusalia ama kuondoka timu hiyo. Aidha, fununu hii leo zinaarifu kwamba Manchester United imeingia kwenye kinyang'anyiro miongoni mwa timu ambazo zinammezea mate mshambuliaji wa Uingereza Ivan Toney kutoka Brentford, ingawa Red Devils hawako tayari kulipa zaidi ya pauni milioni 70, huku wananyuki Brentford wakishikilia kwamba wanataka takriban pauni milioni 100 ili kumwachilia. Ni mchezaji ambaye anawindwa na Arsenal pamoja na Chelsea. Vilevile kocha wa Red Devils Erik ten Hag amesema kwamba hajafanya maamuzi kuhusiana na mustakabali wa walinzi wawili. Wa kwanza ni mlinzi wa Ireland Kaskazini Jonny Evans aliye na umri wa miaka 36 na wa pili ni mlinzi wa Ufaransa Raphael Varane mwenye umri wa miaka 30. Mikataba yao inakamilika na huenda wakaondoka Old Trafford mwisho wa msimu. Kiungo wa Uhispania Thiago Alcantara amepata jeraha tena na huenda akawa nje kwa muda mrefu.
Kiungo huyu, kumbuka, amekuwa nje tangu mwezi Aprili na alirejea uwanjani kwa mara ya kwanza juzi wakati Arsenal na Kabanako na Liverpool dakika za mwisho, lakini inaaminika kwamba alipata jeraha tena na atakuwa nje hivi sasa. Lakini habari njema kwa Liverpool ni kwamba mshambuliaji wa Misri Mohamed Salah amesharejea mazoezini hivi sasa baada ya kuuguza jeraha na inaaminika huenda akatumika tena kwenye kikosi cha Jurgen Klopp hivi karibuni, ingawa kiungo wa Hungary Dominic Szoboszlai hajapona jeraha lake. Liverpool iko mbioni pamoja na Arsenal wakiwa wanamng'ang'ania kiungo wa Uhispania aliye na miaka 25 Martin Zubimendi anayechezea klabu ya Real Sociedad katika La Liga. Wanabunduki Arsenal inaaminika kwamba wanaangalia kama kuna uwezekano wa kumsajili winga wa Uhispania Nico Williams anayechezea klabu ya Athletic Bilbao nchini Uhispania. Vigogo wa Italia Juventus ni miongoni mwa timu zinazommezea mate kiungo wa Ghana Thomas Partey kutoka Arsenal. Manchester City na Liverpool ni miongoni mwa timu ambazo zinamwinda fulbeki wa Canada Alphonso Davies, ana umri wa miaka 23, anachezea Bayern Munich nchini Ujerumani. Ni mchezaji ambaye kwa muda mrefu hivi sasa amekuwa akiwindwa na vigogo wa Uhispania Real Madrid. Na hatimaye Newcastle United wanajaribu kuipikwa Arsenal katika usajili wa kiungo wa Ubelgiji Amadou Onana mwenye umri wa miaka 22 kutoka Everton. Mwisho wa makala leo.